Ningependa tuweze kupata tafakari fupi ya maandiko matakatifu kabla hatujawasilisha hoja zetu na haja zetu mbele za muumbaji wetu. Na kwa kuwa ni kipindi cha maombi, basi ni wasii tunyamaze pale tulipoketi ili tuanze kwa ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunahitaji kuisikia sauti yako kupitia katika maandiko matakatifu. Ninakusihi muumbaji wetu unene nasi kupitia katika neno lako, katika Kristo Bwana wetu. Amina. Katika mchana huu wa leo nilikuwa najaribu kupitia katika maandiko matakatifu katika mafungu ambayo yamekuwa ni ya pekee yanayoweza kutuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi, nami nikapata neno la Bwana kupitia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 46. Watoto tuliopo ndani naomba tutulie, maana ni wakati wa kukutana na Mungu wetu kwa njia ya maombi. Amina. Amen. Katika kitabu cha Zaburi ya 46 na mstari ule wa kwanza nitaenda kusoma neno la Mungu ambalo linaendana pia na wimbo wetu tuliouimba, wimbo wa namba 20 unaosema Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, yeye ni msaada wetu penye shida, ulio karibu sana. Lakini katika beti la pili tumesikia maneno haya yakiimbwa yanayosema mchana ama usiku, yeye ni kimbilio letu tuwapo taabuni, na hivyo hatutaogopa, kwani yeye yu karibu sana. Beti la tatu anasema iwayo yote, yeye tu ni kimbilio taabuni, twamjua yeye ni mlinzi aliye karibu sana. Lakini beti la nne anasema Mungu wetu yeye ni ficho kwetu, ni kimbilio taabuni, siku zote yeye anapaswa kuwa boma lililo karibu sana. Katika wimbo huu tunaona kuna maneno makubwa ambayo mwandishi amejaribu kuyaeleza, akimpa Mungu utukufu, akimwelezea Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, na hasa mahali ambapo tunakuwa tumeingia katika taabu. Mwandishi wa wimbo huu amemtambulisha Mungu kuwa yeye ndiye kimbilio la wale wenye shida. Mungu wetu yeye ndiye msaada unaoonekana tele katika kipindi cha mateso. Tunatambua ya kwamba katika maisha haya tunayoishi hapa duniani hakuna mwanadamu asiyepitia mateso. Kuna nyakati ambazo tunapitia katika mateso ya namna mbalimbali. Wengine wanahangaika na mateso katika magonjwa, magonjwa mazito yenye majina magumu na tena yasiyotibika. Mengine yametambulishwa na madaktari ya kwamba ugonjwa huu hauwezi kutibika. Unapokuwa umeupata, suluhisho lake ni kupumzika katika mauti. Ni katika mateso ya namna hiyo, watu wa Mungu, Mungu wetu anajidhihirisha kuwa yeye ni msaada unaoonekana tele katika kipindi cha mateso. Na hivyo hatupaswi kuogopa, kwa kuwa Mungu wetu yeye ni mkuu kuliko mateso tunayoyapitia. Amen. Lakini pia kuna wakati unaweza ukawa unapitia changamoto, Ukatamani uweze kupata kichaka cha kujificha, uweze kupata mahali ambapo unaweza ukapata pumziko, uweze kupata mahali ambapo kuna ahueni. Huenda uweze kupata ahueni angalau ndogo, uweze kupata utulivu. Mungu wetu anajitambulisha kuwa yeye ni ficho kwetu, ni mahali ambapo ikiwa unahitaji sehemu ya kujificha, sehemu ya kupata ahueni, Mungu wetu anaweza akakupatia ahueni. Na ndiyo maana katika mchana huu wa leo tunakuja mbele zake ili tuweze kupata ahueni. Mungu wetu tunamuona mwandishi wa wimbo huu anamtambulisha na kumuomba aweze kuwa ni boma kwetu, mahali ambapo endapo tunaweza tukaingia, basi tutapata kivuli cha kujikinga katika jua la matatizo yanayoweza kutuchoma katika miili yetu. Mungu wetu ni boma, mahali ambapo ikiwa tutakubali kuingia, basi tutapata pumziko la pekee. Sambamba na wimbo huu, maneno yanayopatikana katika kitabu cha Zaburi sura ya 46 yana uwezo wa kutunyenyekeza katika mchana huu wa leo tunapoingia katika kipindi cha maombi. Katika Zaburi ya 46 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amina. Ikiwa unapitia mateso ya magonjwa, ikiwa unapitia mateso ya hali mbaya ya kiuchumi, ikiwa unapitia mateso ya kutengwa na rafiki yako uliyempenda kwa muda mrefu, ikiwa unapitia mateso ya kuwapoteza wapendwa wako ambao ulizoeana nao katika kipindi kirefu, ambao uliamini ya kwamba ndio msaada wako katika kipindi chote, ikiwa unapitia mateso ya kunyanyaswa, ikiwa unapitia mateso ya kuogopeshwa, ikiwa unapitia mateso ya kusononeshwa, Mungu wetu ni kimbilio na nguvu, ni msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Katika fungu la pili anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Kuna wakati ambapo nchi inaweza ikabadilika kwa ajili yako. Wakati huo una uwezo wa kupoteza kazi yako nzuri uliyoipenda. Wakati huo una uwezo wa kupoteza cheo ulichokuwa nacho na madaraka. Wakati huo una uwezo wa kumpoteza mpendwa wako uliyeamini ya kwamba ungekuwa naye katika maisha yako. Mungu wetu wa mbinguni kupitia katika neno lake anasema ya kwamba ijapobadilika nchi, inapotokea katika nyakati ambazo maisha yamebadilika, bado Mungu anabaki kuwa kimbilio letu na msaada wetu unaopatikana tele wakati wa mateso. Amina. Anasema ya kwamba ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, katikati ya maji mengi ambayo huenda sio rahisi kuyavuka ukiwa salama, katikati ya maji mengi ambayo kuna wanyama wakali, kuna samaki wakali ambao wangeweza kukumeza, bado Mungu wetu ni kimbilio kwetu na nguvu yetu na msaada wetu na mwamba wetu ulio imara nyakati mbaya za mateso. Kwa hiyo katika mchana huu wa leo ningependa niweze kuwatia moyo Katika kipindi hichi cha maombi, ya kwamba tumuite huyu Mungu ambaye yeye ndiye kimbilio letu, ndiyo msaada wetu katika nyakati mbaya za mateso. Tuweze kuwasilisha haja zetu, haja za mioyo yetu, yale yaliyo magumu kwetu. Yeye yu tayari kusikia, yu tayari kujibu, yu tayari kutenda kwa ajili yetu. Watoto wadogo, katika mchana huu wa leo tunaye Mungu anayesikia maombi. Amina. Tunaye Mungu anayeweza kujali. Amina. Tunaye Mungu ambaye ni kimbilio letu hata katika nyakati mbaya. Amina. Mnapokuwa hata katika masomo yenu watoto, yupo Mungu anayeweza kuwawezesha kufanya vizuri na kufikia katika njozi zenu. Amina. Huyu ndiye Mungu ambaye tunapaswa tuweze kumuita katika nyakati zote. Unapokuwa shuleni, muite Mungu aweze kutawala katika masomo yako. Amina. Basi katika mchana huu wa leo nitawaalika kanisa, tutakwenda katika kipindi cha maombi. Kila mmoja wetu ana haja za mioyo yake. Mungu wetu tutakwenda kumuita kwa ajili ya haja za mioyo yetu, na yeye atasikia na yuko tayari kujibu yaliyo mahitaji ya mioyo yetu. Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu. Amina.
Tunaingia katika kipindi cha maombi. Niombe watu wawili ambao nitawaita hapa kwa ajili ya maombi. Mama Kesante, naomba uje hapa. Na kuna mtu mmoja amenitoroka hapa ambaye ni miongoni mwa walimu wa watoto. Nilitamani awe hapa lakini basi. Nipate mtu mwingine kutoka upande huu hapa ambaye anasema mimi niko tayari kuomba. Anasema niko tayari kuomba. Ambaye anasema niko tayari kuomba. Asante mama yangu, Mungu akubariki. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya utii wako. Mpatie huyu mama microphone. Mpatie na huyu mama pia microphone. Nimesema asante kwa utii wako, maana umetii mengi. Hata niliposema tu kwamba usiache kupiga picha hapa, ametii huyu mama, amepiga. Ametii, amepiga. Kwa hiyo asante kwa utii wako. Watu wengine wanadhani haya mambo ni mchezo mchezo hivi, sio mzaha. Sauti ikitoka mimbarani hapa inakuwa na maana kubwa tu. Maana hiyo ni injili. Yaani ukipiga picha hiyo ukaiposti watu wakaiona, watakuuliza maswali. Hiyo ndio nini? Utaanza ni mahali fulani pa kuanza kuwaambia watu habari ya nani? Ya mafundisho yanayofundishwa kwa watoto wakati wa likizo. Kwa hiyo ni injili. Kwa hiyo sio mzaa mzaa fulani hivi, ni injili, maana utapata mahali fulani pa kuanzia kusema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mama. Hawa kina mama wamekuja hapa watatuwakilisha katika maombi. Na maombi watakayoomba, niombe Mama Kesante, wewe omba kwa ajili ya watoto wetu. Wamekuwa hapa katika juma zima, wale ambao wameweza kuwakilisha watoto wenzao, wengine hawakuweza kufika, lakini waombee baraka kwa Mungu pamoja na walimu wao. Yaani wewe omba kwa hayo tu, ombea watoto, mafundisho waliyopata yaendelee kuwa nguzo kwao kama mafundisho halali ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Wakuwe wakimjua Mungu katika mafundisho hayo, lakini waombee walimu ili Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza, kuwapatia moyo, kuwasaidia watoto wetu. Hiyo itakuwa ni sehemu yako ya kuomba. Mama, omba kwa ajili ya washiriki wa kanisa hili. Kwa yeyote ambaye unaweza usitaje haja yake, maana huwezi kujua kila mmoja, lakini kwa kadri ambavyo Roho atakuongoza, tuombee kwa ujumla watu wazima. Huyu anaomba kwa ajili ya watoto, huyu anaomba kwa ajili ya watu wazima. Lakini usiache kumwombea mchungaji wetu ambaye yuko kwenye makambi kule Iringa, ili Mungu aendelee kumlinda na kumtunza katika huduma anayoifanya huko, maana tutakuwa naye karibu mwezi mzima akizunguka katika makambi akitoa huduma huko. Muombe afya njema na ulinzi wa Mungu atakaporudi kwa ajili ya kuendelea kulitumikia kanisa la Mungu, basi tuendelee kumshangilia Mungu. Mungu atuongoze katika hayo. Na Elda Mangera, sogea hapa. Sogea hapa, wewe utahitimisha kwa ajili ya ujumbe uliouleta. Kwa hiyo utaanza Mama Kesanta, mama utaomba, alafu Elda utamalizia. Twende wote kwa magoti, maombi ya mafupi, tukizingatia kwamba tuko na watoto wetu, hawawezi kupiga magoti muda mrefu sana ili wasije wakaleta vurugu. Yeah. Naomba niletee kiti kimoja hapa. Niletee kiti kimoja hapa. Yeah. Mwekee mama yetu hapa, ana shida kidogo ya magoti, ataomba akiwa ameketi. Wengine wote kama una tatizo la kiafya, twende kwenye magoti. Watoto tutulie tunapoomba. Tutulie, tupige magoti, tuwe watulivu. Asante.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu mkuu, ninalinua na kulitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya sabato hii njema ambayo Mungu umetubariki tumeweza kushiriki kamilifu mpaka masaa haya. Asante Bwana kwa ajili ya kipindi hiki cha maombi. Ninakuja mbele zako Mungu nikiwa na moyo wa shukrani. Lakini Baba, ninaomba ukatusamee makosa yetu ambayo tumeyatenda, ikiwa ni kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda ama kwa kutotimiza wajibu. Asante Mungu kwa sababu naamini umesikia. Baba, ninakuja mbele zako nikiwaleta watoto wetu. Asante kwa ajili ya mbaraka wa watoto ambao umeendelea kutujalia katika kanisa hili. Asante Mungu pia kwa ajili ya mafunzo ya Biblia ambayo yamekuwa yakitolewa kwa watoto wetu katika wiki nzima. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ninaamini kile ulichokusudia waweze kukipata wamekipata. Asante pia kwa ajili ya walimu wao ambao Mungu anaendelea kujitoa kwa moyo wote kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu neno lako. Mungu, ninakusihi Bwana ukawawezeshe kuishi na kuenenda sawasawa na mafundisho yako. Kile walichofundishwa Bwana kikakae ndani yao na wakakiishi siku zote za maisha yao. Ninakushukuru Bwana kwa sababu najua unaendelea kuwakuza vyema katika kimo na afya. Hata katika masomo yao Mungu kawafanye kuwa wanafunzi wazuri, wakaweze kuelewa ukiendelea kuwapa maarifa ya duniani na mbinguni pia. Na hata haya waliofundishwa Mungu wa mbinguni kawawezeshe kuwafundisha wenzao huko mashuleni, ili Bwana neno lako likaweze kutangazwa kote na watoto wote Bwana wakaijue kweli yako. Asante Bwana, hata wazazi walioshiriki katika kuwaleta watoto wao katika mafundisho haya kawabariki zaidi. Na wale Mungu ambao hakuweza kushiriki katika mafundisho, kwa namna ya pekee Bwana kawawezeshe kuambulia chochote kile ambacho Mungu utaona kwamba inafaa waweze kukipata. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ninakuomba Bwana ukaweze kutupatia tena wakati mwingine ambao watoto wetu wataendelea kufundishwa. Asante Mungu, naomba yote haya niliyoyaomba na hata ambayo sikuyaomba, lakini Mungu unajua kwamba ni muhimu na ni mahitaji yetu, ukatujalie. Ninaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunasema asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya siku ya pekee. Ni sabato yako takatifu Bwana, umekuwa pamoja nasi hapa tangu asubuhi. Watoto wako tumejumuika hapa kuja kupokea neno lako, na tumejifunza kwa pamoja tangu asubuhi tukiwa na watoto wetu wadogo pia. Endelea kuwa pamoja nasi sote, na tukiendelea kushukuru kwa ajili ya sabato yako njema. Tunajikabidhi mkononi mwako watoto wako kwenye hekalu hili. Baba, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutubariki, endelea kutupitia kila mmoja adumu kukutafuta maadamu unapatikana. Kupitia maandiko ambayo tumeyapokea tangu asubuhi, Baba, ninasihi kila atakayetoka hapa Baba awe amekutana na wewe. Tusamehe katika mapungufu yote huenda ambayo tumepungukiwa katika wiki nzima, lakini kwa tarehe hii ya leo Baba imekupendeza kuja kujifunza na kuchuchumilia miguuni kwako Mungu wa mbinguni.
Makosa yetu tusamehe kwa kila mmoja, tukisihi utakaso kutoka kwako juu, Bwana wetu. Awali ya yote nakabidhi watendakazi wako wote ambao wanataabika kwa ajili ya kazi yako pande nne za dunia, Bwana wa majeshi. Ukimfahamu kila mmoja jinsi anavyotenda kazi, lakini kwa namna nyingine, kwa hali ambayo ni ngumu, Baba ukarahisisha sasa yote mapenzi yako. Awali ya yote namkabidhi mjoli wako pasta wetu, mtumishi wako Pastor Andrew, kwa kazi njema aliyoenda kuifanya kule Iringa na Mbeya. Baba, mpiganie katika kila kambi atakayopitia, msaidie, mlinde, aweze kufanya sasa na mapenzi yako. Mahubiri yote, mafundisho yote atakayoweza kuyatoa, Baba, iweze kuwabadilisha watoto wako. Tuko katika nyakati za hatari, mambo ni mengi, bila wewe hatutaweza. Lakini pale tunapopokea neno lako kupitia wajoli wako, ninasihi yaweze kutubadilisha, ninasihi yaweze kutuongoa, kila mmoja dumu kujikana nafsi kwa ajili ya marejeo yako. Masaa haya Baba, tumejisalimisha mkononi mwako, tukijikabidhi mkononi mwako wajoli wako wote, dumu kwa pamoja nasi kwa kila mmoja. Tutakapotawanyika Baba, usituache. Kila mmoja aliyeingia humu siku hii ya leo, akitoka hapa Baba, awe ameonana na wewe. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kunong'ona ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kuwaza na kutenda yale yaliyo sahihi machoni pako Bwana Yesu. Endelea kuwa mkombozi wetu, endelea kuwa kimbilio letu, endelea kuwa dira ukituelekeza kupitia maandiko yako. Tunaomba Baba, nikitambua kabisa Mungu, endelea kuwa pamoja nasi, wewe ndio njia yetu na uzima wetu. Tunajikabidhi mkononi mwako Yesu. Endelea kuwa pamoja na watoto wetu, hasa vijana wetu tulionao katika kanisa letu. Vijana mara nyingi shetani anawatumia sana, lakini Baba, kwa sababu tunawaelekeza kwako kama wazazi, endelea kuwapigania, endelea kuwaonyesha njia iliyo sahihi, ili Baba wazidi kutembea pamoja na wewe maadamu unapatikana. Asante kwa ajili ya masaa haya, maombi Baba ambayo tunayaleta kwako, pokea, tutendee sasa na mapenzi yako. Tunawakabidhi hao wajoli wako wote ambao Mungu ametenda kazi yako siku hii ya leo. Baba, ukawabariki na kuwatendea kile ambacho ni sahihi machoni pako. Asante Bwana wa jeshi, dumu kututendea sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunalihimidi na kulishukuru jina lako katika mchana huu wa leo. Umekuwa mwema kwetu, umeendelea kutulisha watoto wako chakula chako cha kimwili na cha kiroho pia. Saa hii na wakati huu Baba, kama haikutosha, umetuleta tena katika hekalu lako takatifu ili tuendelee kujifunza, ili tuendelee kuleta maombi mbele zako. Tunakusihi Mungu wetu, usikie kuomba kwetu katika mchana huu wa leo na ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Wajoli wako wameomba, nami ninaungana nao nikikusihi Mungu ukatutendee na kuzidi sawasawa na fadhili zako. Katika mchana huu wa leo Baba, sote tumekuja hapa kuhitimisha juma hili, juma ambalo watoto wamekuwa wakijifunza Biblia. Mungu wetu na Baba yetu, watoto hawa wameelekezwa katika njia yako iliyo ya kweli. Ninakusihi Muumbaji wetu, masomo yote yaliyofundishwa na wakufunzi wao Baba, yakawajenge kiroho na kimwili pia, ili watoto hawa waweze kufaa kwa ajili ya ufalme wako. Katika jioni hii ya leo tunawaweka mikononi mwako watoto hawa, tukikusihi Mungu, katika ulimwengu huu uliojaa dhambi, katika ulimwengu huu uliojaa kila aina ya hila za mwovu shetani, ukawafunike watoto wako kwa mbawa zako, ili Baba kila siku wabaki kuwa salama wakijifunza kupitia katika neno lako. Baba, tunawaombea walimu ambao kwa namna ya pekee sana wametumia muda wao mwingi kwa kujitoa kwa ajili ya kufundisha kundi hili la watoto. Baba, ninakusihi muda wao huo usipite bure, wabariki katika kazi za mikono yao, lakini Mungu endelea kuwapa moyo wa kuwasaidia watoto, kwani wewe mwenyewe umesema tuwaache watoto wadogo waje kwako, na hivyo Mungu wetu tunakusihi wanapokuja, Mungu ukawe pamoja nao, ukawafunike kwa mbawa zako. Kanisa lako lote tunaliombea, kila mmoja wetu gusa mahitaji yaliyo ya mioyo yetu. Mahitaji mengine hatuwezi kuyataja hadharani, Lakini Mungu wewe unafahamu. Ninakusihi kila mmoja wetu atakapotoka hapa atoke akiwa ameachiliwa huru na jina lako litukuzwe. Tunapokwenda katika vipindi vinavyofuata, tunakusihi uwe pamoja nasi, uendelee kuwa Mungu kwetu na tuendelee kuwa kimbilio na uendelee kuwa kimbilio letu wakati wa nyakati mbaya za mateso. Ndivyo tunavyoomba ni katika Kristo Yesu. Amina.
Kila saa.